Nyali hamjambo? Freetown hamjambo? Sarajevo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Naona mmejipanga mbaya sana. Kwanza wangwana wa Nyali na watu wa Mombasa, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. We, nani soja, wachana na wananchi bwana. Hawa wananchi ndio wadosi wetu, wakuje karibu kwa sababu hafla haonekani area hii kila wakati, si ni kweli? Waruhusu wale wako mbali wanaweza kukaribia, kwa sababu hawa ndio wadosi wetu. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Nataka nimshukuru Mohamed Ali na ndugu yetu Omar Sarai na viongozi wale wengine wote kwa kutukaribisha hapa, pamoja na MCA wetu huyu muungwana wa hapa. Asante sana Mhesh, asante sana muungwana. Huyu shujaa aliniambia lazima twende Sarajevo, na nikasema liwe liwalo, nitafika Sarajevo. Mimi nawashukuru sana watu wa Mombasa kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Pale 2013 na 2017 tulikuja hapa Mombasa tukauliza kura yenu, na hiyo kura yenu mlitupatia. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana watu wa Mombasa kwa sababu ya kura yenu na maombi yenu ndio tulitengeneza serikali ya Kenya, na tukasema hiyo serikali ya Kenya itakuwa ni serikali itakayotumikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Na ni sababu hiyo ndio mnaona tumetengeneza hizi barabara zenu hapa Mombasa. Barabara ya Magongo tunafanya iwe dual carriageway kupitia Kibarani mpaka itafika kule Mariakani. Zile barabara zote za Botriz, barabara ya kwenda Dongo Kundu, pamoja na daraja ya kuunganisha Mteza all the way mpaka Kibundani kule Kwale. Hiyo barabara tumetengeneza kwa minajili ya matumizi ya watu wa Mombasa County. Nataka vile vile niwaambie barabara hii ya kutoka Nyali hapa all the way mpaka ipite Mtwapa iende mpaka kwa Gashengo, hiyo barabara tutatengeneza iwe leni 4, ndio tuondoe msongamano katika barabara zenu hapa Mombasa. Mnanielewa jameni? Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu tulisema wakati tunajenga barabara za lami Kenya, lazima tupange pia za hapa Mombasa. Hapa hapa Mombasa 2013 mlikuwa na watu 130,000 walikuwa na stima Mombasa. Lakini wakati tuliunganisha stima Kenya, tukasema lazima tupange stima ya watu wa Mombasa. Na ndio sababu hapa leo tumeunganisha watu 390,000 Mombasa County tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mombasa, mnanielewa? Vile vile mlituuliza ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto wa Mombasa. That is why we have 3 new technical training colleges in Mombasa County, ili tusaidie vijana wa hapa waweze kupata kusoma ama nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio vijana wa Mombasa tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Tunaelewana jameni? Mombasa tunaelewana? Hapa Mombasa mulikuwa na shida ya ICU na radiology na renal unit. Tumeweka milioni 500 katika hospitali yenu ya Mombasa kwa sababu tunataka wananchi wote wa Mombasa wapate nafasi ya sawasawa, watu wasisafiri kwenda Nairobi.
Matibabu yote ipatikane hapa Mombasa, kwa sababu tunataka tutengeneze serikali ya usawa. Tunaelewana ndugu zangu? Na mimi nasimama hapa mbele yenu leo kuwauliza kwa unyenyekevu. Si mnajua ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? Sarajevo, mko na hiyo habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Mimi nawauliza watu wa Sarajevo, nyinyi wangwana ya Sarajevo, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingi? Ati Sarajevo mnasemaje? Na Nyali mnasemaje? Na wangwana wa Mombasa mnasemaje? Sasa niwaulize wangwana wa Mombasa. Sasa mnajua kuna majamaa ati wanasema ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nawauliza, wale wamezoea kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, wale walituzoea mwaka huu watajua hawajui. Wale walituzoea watajua, ati watajua. Ndio mimi nakuja hapa kuwaambia, na mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, nyinyi mnasema eti mnataka kuja kubadilisha katiba, ati muongeze vyeo ya viongozi, ati muongeze mamlaka ya rais, ati mnataka kuja kuanzisha rege tena. Sisi tunawaambia Wakenya hawa, mimi nataka niwaulize watu wa Junta, watu wa hapa Sarajevo, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuanzishe rege tena? Jameni, si tungebadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wanahangaika, hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange mambo ya chakula, tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Nyali, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, tubadilishe uchumi. Tuko na vijana wengi. Tunataka tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha uchumi ndio tushughulikie mahitaji ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, na tushughulikie biashara ya kila mtu. Tuanze kufukuza umaskini mashinani, tuwe na taifa ambayo kila mtu anajivunia kuwa Mkenya. Tunakubaliana jameni? Ndio mimi nasimama hapa. Sisi tumekubaliana na timu hii yetu ya Kenya Kwanza. Tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza tunabadilisha uchumi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana mko? Vijana wa Kenya mko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibi, mwambie hapana, mwambie hapana. Sijui kama tunaelewana. Tunasema hivi, this year tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira mpaka imekuwa kama wimbo. Mimi nawaambia we are deliberate, makusudi tunaweka bilioni 100 mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana. Mambo mengine yatangojea, lakini tunaweka bilioni 100 ya kwanza Kwa mambo ya housing, mambo ya agro-processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ndio tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, because that is what is important. Tunataka uwezo wa vijana, masomo ya vijana, mambo yale wamesomea, watusaidie ili tupange ajira, vijana wetu wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na tumesema hapa Mombasa, mimi ninajua hapa Mombasa bado tuko na vitongoji nyingi. Tuko na Burugenge, tuko na Bangladesh, tuko na vitongoji hapa Sarajevo. Mimi nataka niwaambie tutaweka pesa hiyo bilioni 100 kuwasaidia kuinua mambo ya manyumba hapa, ndio vijana wapate ajira na wananchi wa hapa waishi katika mazingira sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tumesema na tumekubaliana na hawa viongozi wa Pwani. Pwani hii imebaki nyuma miaka yote. Pwani hii imetapeliwa miaka yote. Tumekubaliana na hawa viongozi na tumeandikiana mkataba maalum ya kwamba ile hujuma ililetwa Pwani, poti ya Pwani operations zikapelekwa Nairobi na zikapelekwa Naivasha. Nchi ya Mombasa ama mji wa Mombasa na Pwani ikakaa kama mahame, kwa sababu vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi nawatangazia hapa ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tutarudisha operations za port zote kutoka Naivasha na Nairobi irudi Mombasa hapa mwezi wa 8 tarehe 10. Ndio vijana wa hapa waendelee na ajira, na vile vile mbali na kurudisha port operation Mombasa, ile special economic zone ya Dongo Kundu ambayo tayari tulipata waegezaji, tutahakikisha ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu hiyo special economic zone ya Dongo Kundu imeanza kujengwa, ndio ilete ajira kwa vijana wa Mombasa na vijana wa Pwani. Tumeketi chini jana na washikadau wa hapa Pwani na Mombasa, na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa pia na landing sites na ile mambo ambayo itasaidia sisi kwa mambo ya uvuvi na processing ya mambo ya samaki katika ufua wetu huu wa bahari la Hindi. Tuhakikishe ya kwamba tunapanua nafasi za kazi kwa processing ya mambo ya uvuvi, processing ya mambo ya chakula tunayokuza hapa, processing ya mambo yale mengine yote, na tufanye mambo ya special economic zone ituzalishie nafasi ya ajira katika pwani hii. Watu wa pwani Mombasa, tunaelewana? Tunakubaliana? Vile vile tumekubaliana hii mwaka ndio tutamaliza nayo mambo ya kiburi na madharau ya watu wachache. Tunasema kazi ni kazi, na tumekubaliana hata kama biashara yako wewe mtu wa hapa Sarajevo ni ndogo, hata kama biashara yako muungwana wa Anjali ni ndogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi yako ndogo kesho iwe kazi kubwa. Tunaelewana? Tumekubaliana tunaweka hazina maalum ya kusaidia mwananchi mdogo, mahasla wa hapa, mama mboga wa hapa, mtu wa bodaboda wa hapa, wale wa kiosk wa hapa. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila mwaka ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu tunaweka milioni 150 ingine ya kuwapatia nyinyi muendeshe biashara yenu na mupanue biashara yenu, pesa ambayo hamutalipia interest yoyote. Nyinyi mnanielewa? Si wafanya biashara wengi hapa wanakopa pesa kwa mashailo. Si Shailo akikupatia 1,000 anakuambia rudisha 1,100 jioni. Si wengine wenu mnakopa pesa kwa Fuliza. Baada ya siku chache Fuliza inakuweka kwa CRB. Si wengi wetu hapa masimu yetu iko kwa CRB tayari.
Ni kweli ama si kweli? Mimi nawatangazia wewe mtu huko kwa CRB, wewe umehangaishwa na Shylock, sasa hamutahangaishwa na Shylock na CRB. Tutawapatia pesa ya serikali bila ya interest yoyote, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mwananchi, tuondoe umaskini mashinani na tuondoe madharau ya watu wachache. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Sarajevo, kama tunaweza kuweka bilioni 100 pesa ya serikali kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya wananchi wote hawa? Watu wawache madharau nani, na watu waache kiburi. Kenya siyo ya wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Mombasa tumeelewana, Nyali tumekubaliana, tutatembea barabara hiyo pamoja. Jambo la tatu nataka niwaambie, tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kuzalisha chakula kingi, tuondoe brokers, tufukuze makatel, ili chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, na kila Mkenya awe na uwezo wa kulisha familia yake. Na jambo la nne, wengi wenu mnaogopa hata kwenda hospitalini ukiwa mgonjwa kwa sababu hujui utalipa vipi. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, wale mnalipa shilingi 500 ili mupate NHIF na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia gharama ya kulipa NHIF. Na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu akiwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Juni? Mnanielewa watu wa Sarajevo? Na tumesema hapa Pwani, kwa sababu ya shida sugu ya mambo ya ardhi, mimi nimesema vile tulifanya pale Waitiki, tutaweka sasa hazina maalum vile tulifanya kule Rift Valley, tukaweka 1 million acre fund. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa Pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi, tukitumia compulsory acquisition ili tuondoe uskwota kabisa katika pwani hii, na wapwani wamiliki ardhi yao, tuwapimie na tuwapatie title deed, ndio tuondoe uskwota katika pwani na katika Mombasa na sehemu za pwani hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Sasa watu wa Nyali, mnakubali tutatembea pamoja? Tutaunda hii serikali mwezi wa 8 pamoja na watu wa Nyali. Tutaunda hii serikali pamoja. Hebu nione wana wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumekubaliana tutaunda hiyo serikali pamoja. Serikali ya mahasla ile inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nimesikia wale tunashindana na wao, watu wa Mombasa, wajinga waliisha katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu bado anaweza kudanganywa hapa? Wale ambao tunashindana na wao wanajaribu kutuambia ati watarudisha port operation ikuje Mombasa. Wanatuambia ati wataweza kufanya ile mambo tumesema ya ardhi. Mimi nataka niwaulize, wana kitendawili si amekuwa serikali ya handshake kwa miaka 5? Kwani leo ndiye amegundua kuna shida kwa port? Leo amegundua ya kwamba kuna shida ya ardhi Mombasa ama Pwani? Nataka niwaambie wale wapinzani wetu hawana uwezo kabisa wa kutatua matatizo ya Pwani kwa sababu wao ni mateka. Wametekwa nyara na wale mabwenyenye na wale walihamisha port na wale walifaidika na mambo ya ardhi ya hapa Pwani. Kwa hivyo they have no capacity to be able to sort out The problems in this coast because they are hostages of the very people that have caused problems in this coast province. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi niko na maswali mawili nataka niwaulize. Mtanisaidia kujibu? Watu wa Sarajevo mtanisaidia kujibu? Mimi nawauliza, mumesema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wamesema tubadilishe uchumi. Sasa mimi nawaambia hii uchumi imekuwa ikipangwa na kule juu, mabwenyenye, kampuni kubwa, wale wanaojulikana, ati wakishafaidika pengine itateremuka polepole iwafikie na huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika na huku chini. Mimi nawauliza, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na huku chini safari hii? Tuendelee kupanga na juu, mngojee tuanze na chini? Mnasema tuanze na chini huku kwa vijana hawa ambao hawana ajira, tuanze na hawa na tuanze na kina mama mboga huku chini na watu wafanya biashara wadogo, ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana. Sasa wangwana wa Mombasa na watu wa hapa Sarajevo na watu wa Nyali, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, si mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa, si mashindano hii, mashindano kwa maoni yenu, mashindano hii ni ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Mombasa barabara tumetengeneza hapa nikiwa deputy president, barabara ya Magongo tunafanya dual carriageway, imefika Mariakani, imefika airport inaelekea Mariakani. Ni kweli ama si kweli? Barabara ile ya kutoka hapo Port Reitz tumejenga dual carriageway, ni kweli ama si kweli? Ile daraja ndio ile inafika Kibundani, ni kweli ama si kweli? Hapa Mombasa mlikuwa na watu 30,000 wenye stima, leo tumefikisha 390,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na vifaa ya equipment ya hapa ya ICU, tumeweka milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bwana Kitendawili hapa Mombasa iko wapi? Kitendawili amepanga kazi gani hapa Mombasa? Kuna kazi yote amepanga hapa Mombasa? Sasa niwaulize, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla kazi yake inaonekana? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Sasa nyinyi watu wa Sarajevo, kuna watu wanajaribu kutusukumia kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, kitendawili ni mwingine ama ni yule tunamjua? Kwani ni malaika ameshuka jana? Ni mtalii ametutembelea? Si tunamjua? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule wa Tibi Mtiala Lanaria? Nyinyi mkipima Tibi na Tiala Lanaria inaweza kubadilisha Kenya hii kwa maoni yenu? Inaweza kubadilisha Kenya hii? Mimi nawataka niwaulize watu wa Mombasa, jameni, lazima tuambiane ukweli ama namna gani? Mtanipatia timu ya Mombasa ambaye tutafanya na yeye tubadilishe Mombasa hii? Wapi kura ya Hassan Sarai, gavana wetu mtarajiwa wa Mombasa? Jameni, huyu muungwana Hassan Sarai ni mtu ambaye anaelewa mambo ya Mombasa. Amekuwa seneta wenu na jamaa ambaye ako na mipango, na mimi nataka niwahakikishie nitasimama na huyu muungwana mpaka Mombasa ibadilike, tuondoe mambo ya madawa ya kulevya na tujenge Mombasa ambayo itawafaa Mombasa wote. Hapa Nyali tuko na shujaa, mtu ambaye amesimama A one man army, anaitwa Mohamed Ali aka Jicho Pevu. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi jameni? Huyu jamaa, wakati wabunge wote wa Mombasa, wakati poti inahamishwa, seneta wenu, gavana wenu, wabunge wenu wote walikunja mikia. Huyu muungwana ndiye alisimama kidete peke yake kutetea poti ya Mombasa. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi watu wa Nyali? Wape kura ya Mohamed Ali Jicho Pevu? Mimi nawaomba huyu kijana Bwana Mwaguya, Mashobo Mwakuya yuko hapa, awe seneta wa Mombasa. Yule mwingine mumuulize alikuwa wapi poti ya Mombasa ikihamishwa kwenda Naivasha? Where was he? Hatukusikia sauti yake, hatukusikia chochote kutoka kwake. Leo mimi nataka niwaambie kwamba nataka huyu muungwana Mwaguya ili tufanye kazi na yeye, turudishe poti ya Mombasa irudi hapa Mombasa. Na huyu mama Barayan, jameni, huyu wakili mnataka tu, nasikia kwamba kuna mwingine mlimchagua kwa sura, huyu tunataka mchague kwa akili, kwa sababu anaelewa nini inafanyika. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Na mjumbe wetu wa hapa MCA wetu jameni, huyu MCA anatosha ama hatoshi? Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Mtatupatia huyu jamaa tufanye kazi na yeye, tupange Mombasa, tupange Nyali, tupange hapa Sarajevo na Freetown. Tutatembea pamoja. Mnakubali ya kwamba tuungane na Gavana Mvurya wa kutoka kule Kwale na Gavana Kingi wa kutoka hapa Kilifi, tuungane tubadilishe pwani. Wangapi wanaosema tuungane jamani, tubadilishe pwani? Mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Sarajevo na watu wa Freetown na watu wa Nyali, mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu na tunataka tushirikiane, tutembee pamoja na tuunganishe Kenya iwe taifa moja la taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Pamoja. Asanteni sana. Mungu awabariki siku zote. Thank you very much and God bless you.